Aidha, mstahiki meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shillow amesema kuwa ndani ya mwaka mmoja wa Mama Samia karibia bilioni 41 zimeboresha shughuli za kiutawala za maendeleo ambazo zimetumika ndani ya halmashauri katika sekta mbalimbali.
Kwa niaba ya Baraza la Madiwani la Jiji la Tanga na kwa niaba ya management ya Jiji la Tanga, naomba niwaambie kwamba Jiji la Tanga ndani ya mwaka mmoja huu tumetumia zaidi ya bilioni 62, zaidi ya bilioni 62 katika shughuli za maendeleo, shughuli za kiutawala katika halmashauri ya Jiji la Tanga ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni jambo kubwa sana, ni jambo lenye tija sana na ni jambo lenye mafanikio sana. Na ukiangalia katika kipindi cha mwaka huu mmoja, tumetumia karibu bilioni 41 milioni 323 na laki sita na thelathini mia tano tisini na senti 30. Hizi tumezitumia katika shughuli za kiutawala, shughuli za kimaendeleo ambazo wafanyakazi wote zaidi ya 3,000 wa halmashauri ya Jiji la Tanga wamelipwa mishahara, wakiwemo walimu, wakiwemo manesi, wakiwemo madaktari, wakiwemo wahudumu wa ofisi, walinzi na kila kitu wamelipwa.
Hata hivyo, hakusita kutoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha ngazi za uongozi na kupandisha mishahara kwa watumishi.
Mambo yote ya kiutawala yamefanyika ndani ya mwaka mzima na hakuna shughuli iliyosimama, na watu wote wamelipwa mishahara kwa wakati, wamelipwa haki zao kwa wakati, na kikubwa zaidi na chenye tija zaidi, ndani ya mwaka mmoja huu wa Mheshimiwa Rais, wafanyakazi wa halmashauri ya Jiji la Tanga wamepandishwa vyeo, wale wote waliostahiki kupandishwa vyeo wamepandishwa vyeo na wamepandishwa mishahara kulingana na uhitaji. Zoezi hili lilikuwa halijafanyika zaidi ya miaka 5 iliyopita, lakini ndani ya kipindi cha mwaka mmoja mama, wafanyakazi na watumishi wa halmashauri ya Jiji la Tanga wamepandishwa madaraja yao. Kwa hiyo hiki ni kitu tunajivunia katika kipindi hiki cha mama.
Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa awamu ya sita ambaye ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 ya mwezi wa 3 2021 baada ya aliyekuwa rais hayati John Pombe Magufuli kufariki tarehe 17 ya mwezi wa 3 2021. Nikiripoti kutoka jijini Tanga, mimi ni Salma Hassan, Tanga Television.